Bwana Yesu asifiwe sana, rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majina yangu ninajulikana kama Mwinjilisti Pascal Cassian, napatikana katika nchi ya Tanzania. Ninajua kwamba huenda unanifuatilia katika bara la Ulaya na bara la Afrika. Najua kwamba watu wengi wananifuatilia sana duniani kupitia njia ya YouTube yangu channel, na ninapokea simu za watu mbalimbali kutoka mabara tofauti tofauti kwa shuhuda mbalimbali ambazo Kristo amenipitisha hata hapa nilipo, kwa matendo makuu ambayo wengi wameyaona Mungu amenitendea. Kwa hiyo nao wanapotazama hivyo, imani zao zinahuishwa, kwa sababu Mungu anatumia watu kuisha imani za watu. Mungu amenitendea makubwa kwa ajili ya kuihuisha imani ya watu wengi katika mataifa mbalimbali. Najua watu wengi leo wanaofahamu jinsi nilivyokuwa katika maisha yangu, katika matatizo niliyokuwa nimeyapata, leo wanamuona Mungu kupitia mimi. Hata mimi mwenyewe bado ninamshuhudia Mungu, maana ametenda makubwa katika maisha yangu, kwa sababu nilikuwa sio mtu wa kuzungumza kama navyozungumza leo, lakini kwa neema yake na upendo wake amenitendea makubwa. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka nikwambie unayepitia changamoto katika siku ya leo, usikate tamaa, maana yule aliyekuumba hapendi upitie changamoto kama hiyo. Na nataka nikwambie kwamba makusudi ya Kristo ambayo alikuwa nayo toka alipokuumba misingi ya dunia, alipomuumba mwanadamu, makusudi ya Kristo ilikuwa aishi katika maisha ya furaha, asiishi katika maisha ya mateso. Na ninajua, nataka nikwambie kwamba huenda ni kwamba unajihisi ya kwamba wewe umeumbiwa mateso. Hapana, Mungu hakukusudia wewe upitie changamoto. Mungu hakukusudia upitie msongo wa mawazo. Mungu hakukusudia wewe ukose kazi. Mungu hakukusudia wewe biashara yako iende vibaya, kila unachokifanya kiende sawa sawa. Mungu hakuwa na mpango huo. Mpango wa Mungu alikusudia watoto wake wote aliowaumba katika dunia hii waishi katika maisha ya furaha. Unapoona ya kwamba unapitia misukosuko, unapoona ya kwamba unapitia changamoto, nataka nikwambie huo ni mpango wa shetani, lakini mpango wa Mungu ana makusudi uishi katika maisha ya furaha. Mpango wa Mungu utoke kwenye changamoto ulionayo. Mpango wa Mungu utoke kwenye msongo wa mawazo ulionao. Nataka nikwambie makusudi ya Kristo anasononeka mno anapokuona ya kwamba unataka kukata tamaa. Nataka nikwambie rafiki yangu, Kristo hapendi ukate tamaa, maana yeye mwenyewe Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako, kama angelikata tamaa wakati ambapo amekamatwa na adui, Biblia inaeleza ya kwamba wakamuonea. Walipomuonea alinyamaza kimya, lakini alijua ya kwamba safari ya kwenda kukukomboa wewe mtoto wake haikuwa ya mchezo, lakini kwa sababu hakukata tamaa, ndiyo maana akafika pale Golgotha. Maandiko yanasema panajulikana kama fuvu la kichwa, ndipo alivumilia akafika mwisho, akaangikwa msalabani. Mwisho wa siku akakukomboa wewe na mimi. Lengo la Kristo kufia pale msalabani ili wewe leo uishi maisha furaha. Rafiki yangu, nataka nikwambie usikate tamaa kama Kristo, maana wote tunamtegemea Kristo huwa hatukate tamaa, maana yeye ndiyo kiongozi wetu, na yeye kwa sababu kukata tamaa, basi na sisi tuibebe ile tabia ya Kristo ya kuto kukata tamaa. Na unaposhindwa kukata tamaa, maana yake kwamba shetani lazima aachie milango, maana mtu ambaye akati tamaa siku zote shetani anamuogopa sana. Rafiki yangu, nataka nikwambie usikate tamaa katika jambo lolote unalolifukuzia, lina njia, na Kristo anatamani uwe strong, anatamani uwe jasiri, na wale ambao Mungu anataka kuwainua, Mungu huruhusu wapite katika hiyo hiyo misongo kama aliyopitia Kristo, au upite katika changamoto hizo hizo kama aliyopitia Kristo. Sikiliza nikwambie, Kristo alipita changamoto fulani fulani, lakini alivumilia. Nataka nikwambie, vumilia huku unamtegemea huyu mwanaume Yesu ambaye yeye hakukata tamaa, alivumilia mpaka mwisho, alitukanwa mpaka mwisho, alikebeiwa mpaka mwisho, akavishwa taji yenye miba. Alipoomba maji anywe, wakampa sifongo, lakini alijua mbele kuna ushindi. Na ndio maana nataka nikwambie hata wewe mtoto wa Mungu, katika changamoto yako, jua kwamba mbele yako kunako majibu mazuri, kunako ushindi. Nataka Nikwambie, katika maisha ambayo nimeishi ni maisha ya imani.
Biblia inasema ya kwamba kutainuka manabii wengi wa uongo na mitume wengi wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu wapate kuwadanganyaga wengi.
Nimekuwa nikimwamini Kristo, maisha yangu ni ya imani. Sijawahi kuona kuishiwa, sijawahi kuona kushindwa, sijawahi kuona kwamba nimeferi katika jambo fulani, japokuwa linaweza likachelewa, linaweza likachukua muda mrefu, lakini nataka nikwambie, kwenye uvumilivu ndipo kunako thawabu, ndipo kunako majibu ya kipekee.
Leo tunaona ongezeko la mitume na manabii, wachungaji, wainjilisti wakiwakanyagisha watu mafuta.
Vumilia katika changamoto yako, haijalishi ya kwamba watu wanasema nini, lakini vumilia, utatoka hapo.
Ibada za mashetani zimechukua nafasi za ibada za Mungu.
Mtegemee yeye yule ambaye anayekutia nguvu, maana maandiko nasema nayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu.
Ibada za mashetani kuwakanyagisha watu mafuta ndio zimechukua sehemu kubwa. Mamia na maelfu wanazifanya, na viongozi yani manabii hao wamefungua redio ili kuwateka watu wengi kwa kuwaonyesha sanaa ya mafuta, ibada za mashetani.
Hebu chukua neno hili na kwamba nayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Ukikaa kumtegemea yeye anayewatia nguvu watoto wake, anayewatia uwezo wa watoto wake, utavuka na utatoka katika changamoto yako.
Mamia na maelfu wanaposikiliza shuhuda za kishetani wanakimbia, wanaenda huko.
Rafiki yangu, huenda umekata tamaa, uko kwenye biashara, kila ukijaribu inaharibika, kila ukijaribu kupanda mazao, labda umeenda kulima mahala fulani, lakini cha ajabu, pamoja na kuwekeza pesa zako kule, lile shamba halijakupa mazao.
Wengine wameenda kukanyaga mafuta mahala fulani, wanagombania mafuta, mwisho wamekufa huko huko. Hizi ni ibada za mashetani.
Rafiki yangu, usikate tamaa, kujaribu tena, kujaribu tena.
Popote ulipo, unapokwenda katika ibada hizo, umeenda katika ibada za mashetani.
Na nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba watu ambao waliofanikiwa katika dunia hii walijaribu, wakajaribu, wakajaribu na jaribu, wakajaribu, mwisho wa siku wakafaulu.
Hizo ni dalili ambazo Yesu naye alizizungumza akazisisitiza kwamba zitatokea. Lakini kuna mahala Biblia inasema kutainuka ndoa za jinsia moja, nazo zitafungwa makanisani.
Je, unajua historia ya mtu aliyetengeneza balbu?
Leo tunaona ushoga unadai haki, serikali nayo imepanga sheria ya kuwatetea mashoga.
Unajua historia yake? Alijaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, mpaka 50, na mwisho wa siku 99, ile ya 100 ndipo akafaulu.
Tayari nchi zingine wamepitisha haki za mashoga.
Leo hii unatumia hii balbu, ni tajiri mzuri ambaye katika dunia hii alifanya majaribio, mwisho wa siku akafaulu kwenye ndoto aliyokuwa anataka kutengeneza taa.
Ukizungumza ushoga hadharani ukaukemea, unachukuliwa sheria. Lakini kuna mahala Biblia inasema
Na hata watu wote ambao wanaoweza kufaulu kwenye dunia hii lazima wasongwa, wasukwesukwe.
wanawake watadai haki sawa, yani 50-50.
Na hata wewe rafiki yangu, unapoona unasukwasukwa, usije kukata tamaa.
Na ndio maana leo kuna mahala katika nchi fulani wametawaliwa na wanawake.
Na unaposukwasukwa zaidi, ujue sasa umekaribia katika mafanikio.
Hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kupingana na sheria na mpango wa Mungu.
Na ukiona mambo magumu yanazidi kusonga, unapoona mambo yanazidi kuyumbayumba, ujue sasa huo ndio muda ambao unataka kuingia kwenye Kanaani yako.
Zote ni dalili za kuja kwa Yesu mara pili. Lakini kuna mahala Biblia inasema hatari zitatabiri wakati wa mvua, mvua zitanyesha, ardhi zitachanika, itapasuka, itatabiri kuja kwa Yesu.
Mama yangu, huenda unanitazama hapa umekata tamaa.
Leo tunaona ardhi inavyopasuka hata wakati wa masika, hakuna mvua, watu wanakufa na njaa.
Kuna saa ambayo nilipokuwa hospitali ninaumwa, nimelazwa, kuna watu shetani aliwainua akawainua kwa njia ya kunikatisha tamaa.
Kuna ardhi zamani tulikuwa tunapanda mbegu bila kutegemea mbolea, tunavuna.
Ilikuwa ni watu wa karibu na mimi wakanikatisha tamaa.
Leo bila kuweka mbolea hauwezi ukavuna.
Ilikuwa ni watu ambao nawategemea wakanikatisha tamaa.
Hizi ni dalili za kuja kwa Yesu.
Ilikuwa ni wachungaji wakanikatisha tamaa.
Rafiki yangu, Yesu anarudi, dunia iko mwishoni.
Ilikuwa ni waimbaji wakanikatisha tamaa. Wale ambao nilifikiria kwamba watanitia moyo, wale ambao nilifikiria kwamba watanipa nguvu, watanitia moyo katika hospitali, ule ugonjwa niliokuwa nao, tatizo niliokuwa nalo, nataka nikwambie, walinikatisha tamaa.
Ubakaji, mauaji, ajali, magonjwa, korona, ukimwi, Ebola, zote hizi ni dalili za kuja kwa Yesu mara pili. Dunia iko mwishoni. Niite mwinjilisti Pascal Cassian.
Lakini yule ambaye anayetutia nguvu, niliyemwamini, niliyemtegemea, akanishikilia, akanipa nguvu, nikamtegemea, na leo ninasimama leo katika hali ya maisha kuharibika.
Dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni.
Sikiliza nikwambie, hali ya maisha ilivurugika. Ilipovurugika, hata mia sikuwa nayo. Nimetoka India nikiwa hali yangu ni mbaya kabisa, sina senti, sijui nitaanzaje maisha, nina watoto wadogo. Lakini yule atupae nguvu, mwenye milango, ukiweka imani kwake, alifanya jambo la kipekee ambalo lilishangaza macho yangu, likashangaza jamii, na hata leo jamii inashangaa ninapopita. Ninaishi kwa imani, hajawahi kunipungukia, sijapungukiwa, ni mtoshelevu. Rafiki yangu, katika imani ya uvumilivu, ukimwamini yule aliyevumilia akaangikwa msalabani, wewe mwenyewe utafika, utatoboa. Waswahili wanasema utatoka, Waswahili wanasema usikate tamaa. Sikiza nikwambie, kuna saa mahala fulani ninapoishi na napoishi, wanaponiona labda muda mwingine niko ndani nimekaa ninaishi, ninapotoka nje labda nimevaa vizuri, labda nimevaa suti, labda nimevaa tai, nimevaa vizuri, nimevaa kiatu, naingia kwenye gari, naweza wanajiuliza, huyu anaonekana hata mbona kila siku anapendeza, lakini mbona inaonyesha hata mfumo wake wa kazi kama watu wengine wanavyofanya kazi kwa shida na tabu, mbona hatuoni? Inawezekana huyu yuko katikati ya imani ila alipokuwa. Wengine bado wanasema kwamba huenda huyu jamaa pesa zake anazipata kwa njia ya kifrimasoni.
Yuko katika imani zile za kishetani, maana hatuoni anachokifanya, lakini mbona anavaa, mbona anapendeza, mbona anamiliki gari, mbona anafanya hivi, mbona anafanya hivi. Nataka nikwambie mambo ya Mungu wayaelezeki. Watu watakushangaa kutoka kwenye tatizo lako, waliokukatisha tamaa watakushangaa, na Mungu atakapokutendea, rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba atakutendea jambo la tofauti sana. Sikiza nikwambie, sio kwamba hautapita misukosuko. Kuna saa Mungu anaruhusu upite misukosuko, lakini hautaishiwa kabisa, hautaangamia kabisa, hautateketea kabisa. Biblia inasema ya kwamba ni kweli tutapita katikati ya misukosuko mikubwa, ni kweli tutapita katika maji mengi yanayotuweka katika shingo. Kuna majaribu ambayo tunayapitia kana kwamba unaangalia adui amesimama, ndugu yako amesimama na kushambulia, rafiki yako anasimama na kushambulia, rafiki yako kabisa wa dhati anakushambulia, mke wako anakushambulia, mtoto wako anakushambulia, mume wako anakushambulia. Nataka nikwambie, Mungu anaruhusu tupite katika majaribu makubwa kama hayo, lakini maandiko anasema, yeye anasema hayo maji hayatakupirikisha, hautaweza kuangamia, hayatakuzamisha. Wewe paza sauti kama Petro. Petro alipokuwa amepanda katikati ya maji, alipokuwa ameambiwa na Yesu njoo, ye Petro akatembea katika maji. Alipokuwa anatembea katika maji, maandiko anasema akaanza kuzama. Alipoona kwamba sina msaada wowote katika jaribu hili, ninazama, Biblia inasema kwamba akakumbuka yupo mwanaume aliyevumilia, yupo mwanaume aliyekuja kutufia msalabani, mwenye nguvu na uwezo, anayetutia nguvu, anayetuokoa, ni mwanaume wanaume. Akapaza sauti akasema, Yesu niokoe. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, hata wewe kwenye jaribu ambalo inaonekana kukuzamisha, inaonekana kukuangamiza, huna kabisa mtetezi, huna kabisa rafiki, huenda kuna kesi umesingiziwa, huenda kuna mahala fulani hakuna mtetezi. Nataka nikwambie, hautazama, hautaangamia. Unapomtegemea huyu mwanaume Yesu, atakushika mkono kama Petro alivyoshikwa na Yesu. Nataka nikwambie, ipaze sauti yako leo kwa imani mahala ulipo, Mungu atakushika mkono kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya malaika zake, watakupigania. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Huenda umepokea jambo fulani, huenda umetoka mahala fulani, huenda ulikuwa kwenye shida fulani, lakini umesikia nguvu ya maneno haya ya kimungu zaidi yamekuinua kukutoa katika imani hiyo ya kufifia, imani ya kurudi nyuma, imani ya kukata tamaa. Basi nipende kusema kitu kimoja, nataka nikuombe mahala ulipo, nataka nikuombe, funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamini kwamba msikilizaji huyu ametazama, na kwa sababu ametazama, imani yake ilikuwa imeanguka, alikuwa amekata tamaa, lakini Yesu Kristo ulisema kwamba yeyote anayekutegemea wewe, nataka nikwambie, ulisema kwamba wewe utamfanya kuwa mshindi. Ninakusihi Mungu kwa imani yake, huenda amekaa muda mrefu kwenye changamoto yake, ananisikiliza, ana machozi, huenda analia, amekata tamaa, yuko katikati ya tabu, ya shida, shida ambayo imemzingira, hajui atokee wapi, lakini wewe unayo njia. Baba, ninaomba ukamtoe. Baba, naomba ukamuinue. Bwana, naomba ukamuonekanie katika jina la Yesu Kristo, kwa njia ya imani popote alipo. Kama ni magonjwa, naomba Bwana ukamtoe katika magonjwa. Kama ni biashara, mtoe katika biashara, akae katika biashara iliyo njema. Kama kuna hali fulani inamsumbua, Yesu ingilia kati kwa njia ya imani. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Na wote ambao unanitazama kuanzia sasa, rafiki yangu unanitazama, hebu sema kwa imani, amen.
Wengine wameenda kukanyaga mafuta mahala fulani,
Kutakia neema na kutakia baraka katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
wanagombania mafuta, mwisho wamekufa huko huko.
Amen. Unaweza ukatumia njia ya sadaka hii katika namba hizo unazoziona hapo chini, zimeandikwa hapo chini, utaziona hizo namba ambazo unaziona hapo.
Hizi ni ibada za mashetani. Popote ulipo, unapokwenda katika ibada hizo, umeenda katika ibada za mashetani.
Namba hizo ni 0688199370.
Hizo ni dalili ambazo Yesu naye alizizungumza akazisisitiza kwamba zitatokea.
Hizi ni namba zangu za Airtel Money katika mataifa mbalimbali, unaweza ukatumia hiyo Airtel Money, lakini pia katika namba yangu ya Voda ni 0766998994.
Lakini kuna mahala Biblia inasema kutainuka ndoa za jinsia moja, nazo zitafungwa makanisani. Leo tunaona ushoga una dawa yake.
Hiyo ni namba yangu ya Voda, na majina haya yamesajiliwa Pascal Cassian kwa kuhudumia hii huduma iweze kuinuka, iendelee kukubariki katika utumishi huu.
Serikali nayo imepanga sheria ya kuwatetea mashoga.
Unaweza ukatumia sadaka yako kwa njia hiyo, na Mungu atakubariki kwa chochote kile ambacho Mungu atakugusa kwa namna moja ama nyingine.
Tayari nchi zingine wamepitisha haki za mashoga. Ukizungumza ushoga hadharani ukaukemee, unachukuliwa sheria.
Kumbuka niko katika nchi ya Tanzania. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Lakini kuna mahala Biblia inasema
Bye.